Ni vipi buja, itakuwaje baby girl mimi nikikuguza? Ni siku mingi nikizipuuza, mahitaji mrembo shinda hivi Idi Suza.
Kekuguza Uguza Idi Suza
Kweli nimesota straight facts, sina hela, lakini ananiota sister Cinderella.
Faxi na hela Cinderella
Nitapeleka foster pasta pima hema, na nikifanya makosa hates ka si Mandela.
Pima hema Si Mandela
Rhyme inaona jua yet ja kubamba kama Romeo na Juliet jazipanda kamba, anafanya anapona mtoto wa kigeti kali, nalia kama Tonya umekuwa Vaileti kwani.
Jamba kama Geti Kali Vaileti Kwani.
Yo, yo.
Ile jina walitaja sisi ndo tuliise. Ni Chude Genje, repeat once again. Se ni game tulicheza tukajipata na fame. Ni Chude, ni Chude, repeat once again. Ile jina walitaja sisi ndo tuliise. Ni Chude Genje, repeat once again. Si ni game tulicheza tukajipata na fame. Ni Chude, ni Chude, repeat once again. Bafaku. Kaka ni noma fufua mseki G3.
Chaji na manyonyi kama K kama kawa msee, huko ndani ya Alvoski Show, Alvoski TV, Alvoski what, Alvoski vitu genje genje. Cheki kauja subscribe buda, subscribe, bonyeza hiyo kidude, bonyeza hiyo button, cause hapa nakupatia vitu hatari hatari msee, vitu hatari hatari. This time round tunataka kuangalia the shining of Wakadinali na venye wanakuja kujipoteza this time. Ni mipango ya God kufanya Wakadinali wapatane na Khaligraph Jones. See this video.
Yeah. Mi ndo nilipeleka Scar kwa msee anaitwa Ares together na hiyo wanga watoi hiyo time. Nikampeleka kwa Ares because Ares was the same guy I was working with up. And look at the kids right now, unajua.
Kwanza hiyo ni big up, shout out, shout out, shout out to that crew msee of Wakadinali na Khaligraph Jones na the RS. Anajisijua anajiita RS ama ni nani? Hebu msikie kwanza.
Like Kali ndo alileta Wakadinali. Kali ndo alilipa session ya kwanza ya Wakadinali.
Acha ufala.
Kali alikuja akaniambia, mimi nimesikia ama vijana ni wanoma, fanya hivi RS. Mimi ndakupatia do.
Rekoda ama vijana.
This is a big shout out kwanza kwa kushikilia the Wakadinali kwa ndio wajulikane design, lakini sasa hapa hivi ndo kuna kuja kuingia the fall of Wakadinali na why they choose this way, cause this time round Wakadinali tumeishi kuwazoea Wakadinali mkiwa watatu, Scar Mkadinali, Domani Munga na Siwa Saidown. Hii crew ikishikana ikiwa mtu tatu, cause kuna wase wanapenda Scar Mkadinali na venye anatupatia mamistari zake, na kuna wenye wanapenda the rapper Don Munga Mkadinali. By that mimi ni fan wa Munga very bad, na kuna wenye wanapenda Siwa. Si tumeishi kutambua Wakadinali kutoka, I think si tulikuja kujua Wakadinali juzi kitu around 20, uliwajua 20 what 2017 I think so, ni 2017 ama 16 ndio si tulikuja kujua Wakadinali. Lakini kuna kitu hamjaijua, Wakadinali nilisikia walianza music kitu around 206
Tulianza kitambo, man. Nilianza nikiwa Wakadinali back in 2006, I think.
206, na wameishi kung'ang'ana kutoka 206, na wanasema ngoma yao ya kwanza wali release 208.
Recorded our first song 208. Fanya mambo mbili tatu after high school, that's when we were serious.
Ngoma yao ya kwanza waliachilia 208 na hatukuijua bado, hatukuijua hiyo ngoma, lakini tulikuja tukawajua juzi juzi 2017 I think so. For me, mi niliwajua I think 2017, sijui ni 2017 ama 16 hapo, but walikuwanga wanajaribu, walikuwa na push, ndio maana wanasemanga never give up, keep pushing, keep pushing,
Just trust the process. Hata si hatujui tunaenda wapi.
keep pushing. Uniambie these guys kutoka 206 hadi wakakuja kujulikana 2017 guys, uniambie hiyo ni journey gani? Hiyo ni journey refu sana. Lakini sasa hapa hivi ndio tunakuja kuona the fall of Wakadinali and why mbona watu wananga huruma. The fall of Wakadinali kwanza inakuja kuingilia hapa kwa King Kaka na Scar Mkadinali. Hii kitu nitaiongea na nitaiongea, wenye atanichukulia mbaya nichukulie, na wenye watanichukua najua Kenya naongea wanajua, cause kitu ya kwanza Scar Mkadinali na King Kaka they are not group, ati hawayuko kwa group ati tutasema ati ni group fulani, ati tutasema ati nini. No, hiyo si group moja, cause Scar Mkadinali tumemjua kwa Wakadinali, tunamjua kama member of Wakadinali, na King Kaka tumemjua is a single artist mwenye ameishi kujipigia ngoma yeye, Na most ngoma mingi nani ndio aweze kuflex kwa ngoma zake, amepiga makolabo King Kaka. Na Scar Mkadinali tumeishi kumjua, bado anaweza tupea ngoma za single na tupatie ngoma bado kwa ma features na bado ana malo kumalo. Lakini King Kaka akijaribu kupiga ngoma akiwa peke yake, believe me, yes or not, hiyo ngoma hakuna mahali itaenda, hakuna mahali itaenda. Lakini nimeona ni kama anataka kudandia Shining of Wakadinali. Sasa si ati sitasema ati ni Shining of Wakadinali cause bado sijaona ngoma ati wameandika ati featured Wakadinali. Anachukua msanii mmoja mmoja. Hapa sijui tutasema aje, sijui utasema amechukua Scar Mkadinali cause ngoma zote zinatoka. Scar Mkadinali na King Kaka wameachilia ngoma hadi ni kama ni playlist board, hadi tunashindwa rada, tumechoka kusikiza, sijui kutoka ngoma gani. Wanatupatia tu ngoma mtu mbili guys. Unajua kitu moja, kama nyi si ma group, kama nyi si group, nyi kutupatia ngoma hiyo design haibambi. Kitu ya kwanza, Scar Mkadinali ni msanii mbaya sana. Kwanza kwa ma features, kwanza Scar Mkadinali he used to malo, yani ana malo kumalo hizi vitu una get. Lakini sasa venye amekuja anaingia anatupigia ngoma na King Kaka, King Kaka anatupigia ngoma alafu Scar Mkadinali anaingia hiyo ngoma. Mnatupatia ngoma kama hizo kaa ngapi? Tumechoka kusikiza ngoma zenu mkiwa mtu mbili. Scar Mkadinali please, kutaki your talent izime, tafadhali tafuta some artists na ujaribu watu wengine, si ati kutupigia ngoma na King Kaka. Si wenyewe tunakuambia kama fans, sisi kama fans wako tunakuambia hii ngoma venye mnatupatia ati Scar King Kaka haileti. Either kitu moja, either mtuambie Scar Mkadinali umetoka Wakadinali, kuliko kutupatia ati ngoma kila ngoma unatupigia na nani playlist yako hadi unataka kujaza the same thing. Kwani King Kaka sema tu ukweli, unataka kudandia nyota ya Scar Mkadinali, na hiyo kitu sisi kama fans hatutakubali. Sisi kama fans hatutakubali. Kazi hiyo hivyo unataka kushukisha Scar Mkadinali rank, cause si tumeishi kurank. Na hebu angalia tangu Scar Mkadinali anze kutoa ngoma na King Kaka, rank ya Scar Mkadinali imeshuka. Watu wengi wameshukisha sana rank cause si wenyewe tu kwa tunatambua King Kaka ndio design, tunatambua Wakadinali, hatuwatambui hiyo design. So kwanza kupiga hiyo ni kama nani King Kaka anataka kuingia level ya Wakadinali, na ni kitu haitaweza cause King Kaka mwenyewe sasa anafaa kuingia retirement. I think ametupigia ngoma for 10 years. Sasa anafaa anaingia retirement. King Kaka, you have to go to retirement. Ka hujui, ka mambo yako iliisha. Ile enzi watu walikuwa nakusikiza ni sasa ni mamillennium. Watu walikuwa nakusikiza King Kaka sasa ni mamillennium. Sasa wenye wako ground ni majenzi. Na majenzi si kama majenzi tunataka kusikiza mwenye ako ligi yetu. King Kaka, you have to retire cause hapa sasa tunasikiza Wakadinali. We need the wrong vibe. Wrong vibe buda.
Mafans wamekubali Jurende ni wrong, unaona?
Tunataka vitu hatari hatari. Hebu cheki. Kitu ya kwanza tulikuwa tunasikizanga Wakadinali juu anatupatia the wrong vibe, ina come the madness vibe unasikia, cause most vijana wengi huku kwanza, unajua vijana wengi ni ma ghetto youth msee, wamepitia ma vitu struggle life nini nini. Ndio maana tunataka kusikiza hawa mtu mwenye hadi yeye amepitia nini kama yeye, tunacheki mwenye ameishi ku struggle ka sisi, tunataka kumsikiza. Lakini we King Kaka hatukujui, hatujui umetoka ghetto gani, hatukujui. Tunataka kujua tusikia vibe inakuanga mtaani ghetto, unacheki. So kuja kutuambia ati either ni Wakadinali ilipotea ama management ya Wakadinali kuna design ilienda, cause tumechoka kuwangoja Wakadinali mtupatie ngoma. Amtupatie, sijui ngoma ya mwisho mliachilia lini, amtupatie. Tunataka kuwasikiza. Cause kwa hapa hivi kwa hii Wakadinali kuna mafans wa Don Munga, kuna mafans wa Scar Mkadinali na kuna mafans wa Siwa. Na the unapiga ngoma peke yako utasikizwa na mafans wako peke yako. Kitu ingine, Wakadinali tumengoja ngoma for so long. Sisi tuliweka hapo juu mko top, tuliwatambua kwa the bad Wrong vibes huku. Unajua nyinyi ndio mnatuwakilisha manze. Na big up kwanza, shout out kwanza kwa Khaligraph Jones kwa kuwaeka hapo hivyo kwanza, kwa si ati kuwaeka, aliwasaidia by that. Ni wengi wangetaka hiyo opportunity lakini hawakuipata. Unacheki?
Like Kali ndo alileta Wakadinali. Kali ndo alilipa session ya kwanza ya Wakadinali.
Tunataka kusikia Wakadinali ngoma, mpigi hiyo designer tu. Sisi wenyewe tunadai kusikiza the Wakadinali, lakini hamtupatii hiyo vibe. Why? Tumeshikwa tambua kutoka kwa ma freestyle, kutoka
Ati kidogo kidogo bro mdogo akaanza kubabaika na kushake mkono, bonoko ikaanza kutatapika.
kwa manini hadi mkashikiliwa mkono, hadi tukawapatia support day and daily hadi kwanza, lakini nashindwa guys, what's up? Nini naendelea? Nini na go down msee? Cause tumejaribu, lakini sisi wenyewe tumejaribu mali tunaweza, lakini ni kama nyie hamtaki kujaribiwa msee. Cheki, fanyeni aje hiyo masikio yenu nipatieni mnisikize, na mimi mdomo wangu wacha niwapatie vitu genje genje na mastori zinaendelea huku down chini na ground. Tupatane kwa next video.
Ile jina walitaja sisi ndo tuliise. Ni Chude Genje, repeat once again. Se ni game tulicheza tukajipata na fame. Ni Chude, ni Chude, repeat once again. Ile jina walitaja sisi ndo tuliise.
Chude Genje.
Ni Chude Genje, repeat once again. Se ni game tulicheza tukajipata na fame. Ni Chude, ni Chude, repeat once again. Kaka ni noma fufua mseki G3.